Yes, bana, mchezo umemalizika kati ya Young Africans dhidi ya Singida Black Stars. Sisi tulikuwa tunaita mchezo wa Beka na Bakari, kwa maana Bakari Yanga, alafu Beka ni Singida Black Stars. Kwa nini tumeita hivyo? Ni kwa sababu tumeona namna ambavyo Young Africans wamekuwa wakipata favor pale ambapo wanakutana na Singida Black Stars mara kwa mara, na hii leo pia tumeshuhudia namna ambavyo Singida Black Stars walianza pia kwenye kikosi chao, kwa sababu utaona first 11 takriban wachezaji 7 wazawa leo wamepata nafasi ya kuanza kwenye kikosi cha kwanza cha Singida Black Stars, kitu ambacho sio cha kawaida kabisa. Tumezoea kuona nyota karibia 7 hadi 8 hadi 9 wa kigeni huwa wanacheza mechi kubwa dhidi ya vigogo hivi, klabu kama Yanga, kama Simba, kama Azam. Lakini leo mechi ya kukata na shoka, mechi ambayo wao pengine walikuwa wanahitaji zaidi, utashangaa namna ambavyo wameanzisha kikosi chao first 11 yao karibia wachezaji 8, 7 wote wachezaji wazawa, tena wengine walikuwa hawapati kabisa nafasi ya kucheza hata kwenye kikosi cha pili kwa upande wa Singida Black Stars. Sasa utajiuliza maswali mengi kwamba Singida Black Stars wanataka kuachieve nini, wanataka kutuonyesha nini kwenye ligi yetu, kwa sababu tunahitaji kupata ligi ya ushindani, tunatamani kupata timu ambazo zinaleta chachu za ushindani, lakini Singida Black Stars pale ambapo wanakutana na Young Africans tayari mtu anakuwa anatabiri matokeo kwamba leo Singida anaenda kufungwa. Imagine Singida yenye wachezaji kama kina Arthur Bada, kina Kamara Damaro, ina wachezaji wazuri kama kina Siji Poku, ina wachezaji kama kina Morris Chuku, kina Maruf Tchakei, kina Jonathan Sowah, kina Elvis Rupia, lakini bado ni timu ambayo unaweza ukasema ukailinganisha na vigogo Simba na Yanga. Wao wanachokosa tu ni uzoefu, lakini kwa namna ambavyo wamefanya usajili ni timu ambayo inaweza ikatishia amani kwenye vilabu vikubwa Simba na Yanga, kwa sababu uwezo huo wa kucheza wanao, uwezo wa kupata matokeo wanao. Sasa walivyoanza na kikosi chao, golini ameanza Hussein Masalanga, nikasema ehe, Masalanga huyo leo ni leo. Alafu fullback ya kulia akacheza Mkumbo, wakati fullback ya kulia sisi tuwezoea kumfahamu fundi kabisa kutokea pale ASEC Mimosas, mwamba anaitwa Andy Kofi Cyril ambaye amekuja kuingia kipindi cha pili. Imagine Andy Kofi Cyril ameanzia bench. Yaani Andy Kofi Cyril ameanzia bench. Unataka kuniambia Singida lengo lao lilikuwa nini? Upande wa Ibrahim Imoro ambaye tumezoea kubora Ibrahim Imoro akiwa kwenye ubora mkubwa sana fullback ya kushoto, leo amecheza Gadiel Michael Mbaga. Imagine Gadiel Michael Mbaga mara ya mwisho amecheza lini? Utagundua kwamba Singida Black Stars wanatuchezea sinema, wanatuchezea isidingo sisi kwamba wanacheza mpira lakini kumbe wao wanacheza zao isidingo, yani wanacheza zao sinema zetu, wanacheza filamu ambayo sisi tunaifahamu. Unajua ukiwa unacheza filamu unajua kabisa huyu sasa hivi anaenda kuongea hiki, sasa hivi kitaenda kutokea hiki, ataenda kumchumbia yule, ataenda kumuoa yule, watalala pale. Yani unajua kabisa filamu zetu za kibongo, yani kitu gani kinaenda kutokea. Ndio hao jamaa walikuwa wanachezea isidingo. Alafu kingine eneo ambalo wanapaswa kucheza Anton Trabi, nyota huyu fullback ya huyu ni central defenders la nguvu sana. Ametokea ASEC Mimosas. Leo mwamba ameanzia bench. Can you imagine? Yani Anton Trabi ameanzia bench. Alafu Kennedy Wilson Juma pia naye hajaanza kwenye kikosi. Utaamini kwamba wao walikuwa wanataka ushindani kwa siku ya hapa leo. Pale juu ndo kamuona Rashid Juma Mtabigwa. Yaani Rashid Juma ambaye aliwahi kucheza Simba Sports Club, Polisi Tanzania, sasa hivi leo ndo anapewa nafasi ya kucheza Rashid Juma. Mara mwisho Rashid Juma alicheza lini? Utagundua kwamba leo walikuwa wanachezea Isidingo kwamba wacheze tu mpira, wacheleweshe tu mahakama, lakini Yanga washinde. Yanga ambao wametoka kwenye shughuli, wameanza shughuli yao Jumamosi ya kutoa mahari. Alafu Jumapili bado akahangaika na sherehe. Alafu leo wanacheza hapa tena, bwana harusi yuko hapa ndani, Stephane Aziz Ki naye kacheza, lakini wameshindwa kupata matokeo, hata goli moja tu wameshindwa kupata. Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba Singida Black Stars kwa hiki ambacho wanajaribu kukifanya, wanadhalilisha ligi yetu, wanadharaulisha ligi yetu, wanaitukanisha ligi yetu, kwa maana kuna namna ambavyo wanataka kuweka mzani uegemee upande mmoja. Mechi dhidi ya Simba na Singida Black Stars kila mmoja aliona pale Liti ilivyokuwa tight, ilivyokuwa ngumu, wachezaji walivyokuwa wanapambana na mwamuzi. Yaani mchezaji akiguswa kidogo anakimbia kwa mwamuzi. Tukio limetokea labda mchezaji haamini anakimbia kwa mwamuzi. Yaani hekaheka za mwamuzi ilikuwa nyingi sana. Walikuwa na ile fighting spirit ya hali ya juu sana, tight marking, wachezaji wako hapo, high pressing, walifanya balaa zito sana. Leo Jonathan Sowah, mchezaji katika mechi tatu alizocheza na goli zake mbili, imagine leo ameanzia benchi. Yaani wachezaji muhimu wote wameanzia benchi. Alafu juu ndo akacheza na Adebayo ambaye huwa mara nyingi anacheza disabu ya tatu, kwa maana akitoka let's say Sowah huwa anaingia Rupia, alafu ndo Adebayo, alafu akamweka na Siji Poku ambaye pia mara nyingi huwa hawampi nafasi, leo ndo akaanza naye, alafu juu ndo akaanza na Elvis Rupia ambaye katika mechi mbili hadi tatu alikuwa anaanza Jonathan Sowah. Kwa hiyo hapo Kuna kitu ambacho kinatuonyesha kwamba Singida Black Stars wanashindwa kuficha hata makucha yao. Yaani kuna wakati it's better wao watuonyeshe ubora wao, watuonyeshe ubora wao, wafanye chochote ambacho inatakiwa kuwa. Lakini utaamini kwamba mambo ambayo yanatokea kwao ni hayo tu walioamua kuyafanya, kutuonyesha waziwazi undugu wao. Watu wa Tanga huwa wanasema udugu. Udugu. Watu wa Tanga wanasema udugu wangu. Sasa udugu unaonyeshwa hadharani, vitu ambavyo sio sawa sawa. Na mwaka huu Singida Black Stars, Yanga ameshaokota pointi 6 kwa Singida Black Stars, na tayari watu wanaendelea kuanza kuamini kwamba sasa udhamini ambao unafanywa na GSM kwa hivi vilabu unanyong'onyesha baadhi ya mechi, kwa maana ligi pia inanyong'onyeshwa, kwa maana kuonyesha wazi kwamba timu zinazokutana na Young Africans hazionyeshi ukomavu wa hali ya juu sana. Kwa hiyo kuna namna ambavyo ligi na double standard, ligi yetu inaendelea kupotea, kwa sababu kama kuna timu moja tu inaendelea kuenjoy inapokutana na timu B, ina maana mwisho wa siku hakutakuwepo na ushindani wa aina yake. Sawa, Young Africans anakaa kileleni, lakini ameruhusu goli na yeye Young Africans wameharibu shughuli, kwa sababu Jonathan Sowah ambaye ameingia kipindi cha pili ameenda kumfunga Djigui Diarra. Diarra ametoka na mwisho wa siku anafunga. Yanga anafunga magoli mawili kupitia kwa Clement Mzize pamoja na Prince Mpumelelo Dube, magoli mawili ambayo yanamfanya Prince Dube afikishe goli 9, lakini Clement Mzize afikishe goli 10. Kwa hiyo wachezaji wawili hao wakiwa na goli 19, lakini imagine namna ambavyo mpaka sasa hivi Clement Mzize kazi yake anaifanya. Clement Mzize amehusika kwenye goli 10, ana goli 10 ambazo amezifunga, lakini pia akiwa na assist 3. Kwa hiyo amehusika kwenye goli 13 kwa msimu huu. Kuna kitu ambacho anakifanya na kuna kitu ambacho anakionyesha, ana deserve kabisa kuwa top striker kwenye timu yetu ya taifa, lakini pia hata kuona anatakiwa na vilabu vikubwa ni halali yake, kwa sababu amekuwa akifunga magoli mengine ni individual brilliance, amekuwa na ubora mkubwa sana, na ndio maana Wydad Casablanca mara kadhaa wamekuwa akimtaka zaidi Clement Mzize kwa sababu amekuwa analiona zaidi goli. Ndio kinara. Tunafurahi kuona mzawa anakuwa kinara kwenye ligi yetu, mzawa anafunga magoli, mzawa anaendelea kuheshimisha ligi. Ni kitu kizuri. Hapo zamani kidogo tulikuwa tunaona Emmanuel Okwi, Meddie Kagere, Hamisi Tambwe, lakini this time around tulikuwa tunamuona Fiston Kalala Mayele, sisi tunakumbuka, lakini baadaye akaja George Amani Mpole akaleta challenge kidogo. Lakini awamu iliyopita tukamwona Saido Ntibazonkiza na Fiston Kalala Mayele, wao ndio wakawa kwenye ubora, wakawa wanafunga sana magoli. Lakini this time tunamuona Clement Mzize, na the more anaendelea kufunga msimu huu anaweza akafunga magoli mengi zaidi, sababu amekuwa yuko flexible sana anapokaribia goli, amekuwa na ubora mkubwa, amekuwa akimchungulia goalkeeper, amekuwa akifanya mengi sana makubwa zaidi. Kwa hiyo kwangu sishangai kuona mwishoni mwa msimu Clement Mzize akaondoka ndani ya Young Africans akaenda kusakata kibarua kingine huko kama Wydad Casablanca ambapo walikuwa wanamtaka Al Ittihad, RS Berkane, Raja Casablanca. Hizo ni vilabu ambavyo vilikuwa vinamhitaji Clement Mzize. Lakini Prince Dube huyu ambaye watu wengi walikuwa wanamtupia lawama, naweza nikasema mpaka sasa hivi Prince Dube kuna kitu anaendelea kukionyesha. Wakati watu wanamtupia lawama Prince Dube kwamba afungi afungi, lakini ana goli 9 na tayari ana assist za kutosha. Kwa hiyo ni wazi pia Prince Mpumelelo Dube ana deserve kuendelea kupewa heshima yake, ingawa bado anakosa nafasi nyingi, lakini bado kuna kitu cha ziada ambacho anakifanya na anapaswa kupewa heshima yao. Young Africans, Djigui Diarra anapitia kipindi kigumu sana. Leo ameruhusu pia goli kwa Jonathan Sowah. Djigui Diarra anakuwa kama lile boza ambalo limetobolewa, kwa hiyo linamwaga maji. Djigui Diarra kama lile boza lile ambalo pia liko barabarani wakati barabara inajengwa, wewe unajua barabara zetu za lami, kuna lile boza ambalo lilikuwa limetobolewa, lenyewe linamwaga tu maji barabarani, inaweka barabara sawa. Sasa lile boza likiisha maji huwa linaongezwa maji ili kuhakikisha basi barabara inakaa sawa sawa. Sasa Djigui Diarra ni boza, boza limetoboka, halijarekebishwa, na msimu huu mpaka sasa ana clean sheet 9. Sasa ukiangalia magoli anayeruhusu Djigui Diarra inaonyesha wazi hayuko sawa mentally. Mentally Djigui Diarra hayuko sawa, hayuko normal. He need to improve, na inaonekana ni wazi Djigui Diarra amekata tamaa sasa kwamba safari yake imekwisha na tayari ameshamwachia nafasi Musa Pinpin Kamara ambaye msimu huu amekuja na bahati yake, amekuja tu kwenye ligi na tayari ameshaonyesha ubora wake. Musa Pinpin Kamara na clean sheet zake 14. Kwa hiyo Djigui Diarra anaendelea kuruhusu mfululizo, yani mwamba anaruhusu magoli, na leo kafungwa na Jonathan Sowah. Mechi 3 Jonathan Sowah anapiga zake, mechi 4 anafunga goli 3. Ni mchezaji mkubwa ambaye yeye alisema Young Africans kwake ni nyumbani na alisema anaipenda sana Young Africans, na hata alivyofunga jamaa hajafurahi. Yaani Jonathan Sowah alivyofunga Young Africa bado hajafurahi, anaonyesha kwamba amehuzunika alivyofunga Young Africa. Yaani inaonekana Yanga amemchukua Sowah Wakampaki pale Singida, wanamwambia bwana, wewe subiria muda wako utafika, dirisha kubwa. Na of course one of best players, yani kwangu naweza kusema ni top striker ambaye Yanga watakuwa wamelamba dume, kwa sababu tunajua yuko pale kwa ajili tu ya muda, ukifika ataenda Young Africans. Amefunga goli, hajafurahi, amehuzunishwa, ila tu ilimlazimu afunge ili kuwafanya watu wa Singida pia wakawasalimie Mufangana, Mrifo, wakasalimiane hivyo, Mrifo Mfangana, sasa wakapate salamu ambayo ni nzuri kidogo, naelewa bana. Kwa hiyo amefunga goli na walau amemchungulia Diarra, anamuonyesha Engineer Hersi kwamba haujakosea, jicho lako halijakosea. Hata akiingia zake Young Africans anaenda kufanya mambo makubwa. Kwa hiyo Young Africans anakaa kileleni leo hii akiwa anaendelea kufanya makubwa. Tayari Young Africans ana pointi zake sasa 51. Of course ni 52 sasa. Yes, kwa sababu alikuwa na pointi 49 na anaonyesha ishara kwamba anautaka ubingwa. Mnyama atacheza Jumatano dhidi ya kikosi cha timu ya Namungo Football Club. Kwa hiyo kwangu naweza nikasema Beka amefungwa na Bakari. Yaani Bakari amemfunga Beka na ilikuwa iko wazi. Kwa hiyo Singida wanapaswa kubadilika. Na hiki ambacho Young Africans wanakifanya wanapaswa kubadilika kwa sababu mwisho wa siku itakuwa haina tija, tutakuwa tuone ushindani ule ambao unatakiwa kuwa. Timu kama Singida Black Stars leo wametembea. Ni kama tu wachezaji wametoka bar. Yaani wanacheza kama wametoka lodge yani. Yanga wachezaji ambao wametumika kwenye shughuli, kwenye sherehe, wameingia wamechoka dakika ya 70, Singida wanashindwa kumaliza mechi. Baadaye ndo anaingia hata baada. Naweza nikasema ndio hivyo, mechi imemalizika na Young Africans akiwa amejiokotea dodo chini ya mpera, anafanikiwa na anaenda zake, na Stephane Aziz Ki bwana harusi kacheza dakika zote. Simba anacheza mechi yake na Namungo siku ya Jumatano, na nasafiri mimi pia nitakuwepo huko Ruangwa Lindi kwa ajili ya hiyo mechi, na uchambuzi wote utapatikana huko YouTube. Utaingia pale channel yetu ya Mfalme wa Soka na utakuwa tukizungumza na mashabiki wale nguli kabisa. Utakuwa ukimtazama Mzalamo wa Simba, Pasi Milioni, Kisugu, na wengine wengi, Shebi wa Mpira Pesa na wengine wengi tu watakuwa wanazungumza mpira. Kwa hiyo nitakuwepo Ruangwa Lindi siku ya Jumatano kwenye mechi ya Simba na Namungo, na mimi naona hiyo mechi Simba anaenda kushinda. Kuna baadhi ya nyota wa Simba ambao hajasafiri kama Karabo, Inspector Karabo Achamola, lakini pia Edwin Balua naye hajasafiri, Steven Desse Mukwala pia hajasafiri. Sio kwamba ni majeraha, hapana, ni mwalimu tu ameona sisafiri nao kwa sababu hata kuwa ana matumizi nao kwenye hiyo mechi. Anaamini kwamba anaenda kushinda hiyo mechi dhidi ya Namungo, na ni mechi ambayo kwangu mimi naweza nikasema Simba anahitaji zaidi ili kuweza kujisogeza kwa sababu ana pointi 46, anapaswa kushinda ili afikishe pointi 49, aendelee kumpumulia Young Africans kabla ya mechi yake, kwa sababu Yanga akitoka hapa pia sasa atakuwa anaanza kutoka nje, atakuwa anaanza kusafiri kwenye mechi zake. Ana mechi dhidi ya Mashujaa, atasafiri Kigoma, baadaye atakuwa na mechi ya Pamba Jiji pale Mwanza, lakini pia ana mechi ya Coastal Union pale Arusha. Kwa hiyo Yanga anaanza kutoka mara baada ya kucheza mechi zake za hapa nyumbani na akiwa amesecure points zote katika uwanja huo wa KMC, Yanga akiwa hajapoteza mchezo wote mpaka muda huu. Kwa hiyo tutaona namna ambavyo Simba naye atakuwa anacheza. Maana Simba akicheza na Namungo atakuwa na kibarua dhidi ya Dodoma Jiji, na Dodoma Jiji watapangiwa tarehe, lakini kumbuka bado Simba atakuwa na mechi dhidi ya Azam FC. Simba atakuwa na mechi dhidi ya Coastal, atamfuata Coastal Union Mangush, na wakati huo Simba mara unafahamu pia Simba na dabi ya Kariakoo tarehe 8 mwezi wa 3. Kwa hiyo utaona ni wazi kwamba mnyama pia ana uwezo wa kuweza kufanya chochote kwenye hii ligi, na ndio timu pekee ambayo inashinda mechi zake katika hali ambayo unaona ni ya upambanaji. Timu zinashikana kweli kweli, timu zinang'ata meno kweli kweli. Lakini Young Africans kuna kitu ambacho wanatufundisha kwamba kuna ligi ya kwake na Simba kuna ligi yake. Yaani Yanga wana ligi yao na Simba na ligi yao. Kwa maana Yanga wanapokutana na timu kama Tabora United ndio utaweza kuona kwamba Tabora watakaza kwa sababu hajadhaminiwa pia na GSM, utaona wanang'ata meno sana. Lakini Yanga wanapokutana na timu zingine hizi utaona ni wazi yani tunatakiwa tuone hata kama watafungwa hizi timu ambazo zimedhaminiwa na GSM, lakini walau waonyeshe uhai, waonyeshe mapambano, yani waonyeshe kupambana, waonyeshe njia za mpira, waonyeshe uwezo wao mkubwa. Hapo ndipo tutaweza tukaelewana. Lakini to me naamini mnyama ana uwezo wa kupambana na kushinda mechi zake, na yeye pia akaleta challenge. Lakini mpaka sasa kinachonionyesha ni kwamba Simba mechi yake dhidi ya Azam anapaswa kushinda, anapaswa kushinda pia mechi yake dhidi ya Yanga kama anautaka ubingwa, kwa sababu akishindwa kumfunga Young Africans it means Yanga atakuwa yuko pale kileleni, na kama endapo Yanga atashinda mechi zake zote Yanga bingwa. Kwa hiyo namna hii ambapo anajenga timu wanapaswa kuendelea kufikiria zaidi kila mechi. Unapolala leo, kesho fikiria nyingine kwamba unashindaje mechi zako kwa njia halali na unapata matokeo.
Bara kubwa zaidi, endelea kusubscribe channel hii ya Mfalme wa Soka, lakini pia utapata exclusive interviews nyingi sana tukiwa kule Ruangwa Lindi, utapata kufahamu mengi sana. Kuanzia kesho utaanza kudondosha zile nyingi sana za mashabiki wale ambao ni maarufu zaidi, ambao wanaongea mpira zaidi. Kwa kila kitu kizuri utakuwa ukikipata hapa. Endelea kuenjoy, endelea kuburudika.